Mafunzo maalumu Mlali 2024. Mafunzo maalumu Mlali 2024. Tunamshukuru Mungu wetu tena siku hii ya leo ambayo amenena nasi katika vipindi vya leo toka asubuhi, na yeye ndiye pia atakayekuwa nasi mchana huu na ataendelea kuwa nasi hata wakati wa vipindi baada ya mapumziko ya mchana huu. Tumeendelea kubarikiwa kwa masomo ya leo na tumeendelea kuzungumza na Mungu wetu kwa njia ya sala, na ameendelea kututunza katika eneo hili. Jina lake litukuzwe. Nashukuru sana kwa kutubariki kwa uwepo wake, na tuendelee kumsihi Bwana, endelee kutupatia afya njema tunapofanya sehemu yetu muhimu kwa ajili ya mazingira yetu tunayoishi. Mihuri saba. Njozi ya pili katika kitabu cha Ufunuo chenye njozi saba. Na kabla hatujaingia kwenye hii aya ambayo imesomwa pia leo, alipofungua muhuri wa pili akaona farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, kitoka anashinda, tena apate kushinda. Hiyo lugha inafahamika vizuri tunapokuwa tumemaliza utangulizi wa hiyo njozi ambayo ni Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5 ambayo inahusu kusimikwa kwa Kristo, yeye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na kwamba ameshinda. Wote watakaomwamini watashinda vile vile, na mamlaka yote, kama ambavyo tunaona kitabu kinatoka kwa mzee wa siku, kama Biblia inavyoita, yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi, aliyekuwa na kitabu kilichofungwa mihuri saba, na hicho kitabu ni yeye pekee, Simba wa kabila ya Yuda, mwana kondoo aliyechinjwa, aliyekuwa na sifa moja, kukitazama, kukishika, kukifungua mihuri yake, ambazo ni sifa na yote yanayohusu mpango mzima wa wokovu wako na wokovu wangu. Kwa hivyo kitendo cha kutwaa kile kitabu na kukichukua yeye ni swala zima la mamlaka pamoja na enzi kwenda kwa Kristo, na yeye ndiye ana mamlaka na enzi zote. Hakuna kitakachotendeka katika dunia hii kisichokuwa katika udhibiti wake. Hakipo. Hakuna hata kimoja. Ikiwa aliweza kutuhakikishia hata ndege mdogo anaitwa shomoro hawezi kufa bila yeye kujua, ndivyo alivyosema hivyo. Hawezi kufa bila yeye kujua. Halafu akasema, je, ninyi si wa thamani kubwa mbele za Baba yenu kuliko shomoro? Maana yake anafahamu kila kitu. Hakuna kitakachotokea maishani mwako ambacho yeye hajui, hakipo. Lakini ndiye aliyesema hata nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa zote.
Kama anaweza jua hesabu ya nywele tulizo nazo, anashindwa nini kujua ulivyo na unayopitia maishani? Kwa hiyo sio tu anajua maisha yetu, lakini anadhibiti kila kitu duniani. Yaani hii sayari haijiongozi yenyewe, na wala siku hata moja mtu asikudanganye kwamba Ibilisi anatawala, anaongoza dunia hii. Hapana. Maana ukisema hivyo, unachosema ndiye anayetupatia uhai tuishi, ndiye anayetuletea mvua tupate mazao, ndiye anayetupatia nguvu na kila chochote. Si kweli madai hayo, ni muongo tu huyu, na ni baba wa uongo. Yeye ndiye anayeleta mvua kwa wema na waovu, ndiye anayeangazia jua kwa wema na wasio haki na wenye haki. Ndivyo Yesu alivyosema kwenye ile Mathayo 5:48. Na akasema nanyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu, kwa sababu yeye ndiye anayehudumia. Ukizungumzia jua, ukizungumzia mvua, unazungumzia kutegemeza maisha ya viumbe wote. Ndiye yeye tu. Kama watu wangelijua, wasingeshughulika na habari ya ilizi, wasingeshughulika na habari ya kupiga ramli, wasingeshughulikia habari za ya kwamba kuna hiki, maisha, chakula, maji, chochote. Yeye ndiye anayetoa, na hatoi tu kwa walio waaminifu, anatoa mpaka kwa wapagani. Usipojua unadhani zile ramli za wapagani ndo zinawapa maisha. Hapana. Wala haziwapi hata tanzanite, haziwapi hata dhahabu hata kidogo. Ni wizi tu na udanganyifu. Yaani Mungu ndiye anawapa dhahabu wachimbaji, anawapa samaki wavuvi, anawapa hiki na kile, wote wanapewa na yeye. Yale madai ya kusema ukinisujudia nitakupa hiki, unadhani kwenye ile Mathayo sura ya 4 eti wanapomsujudia na kutoa kafara anawapa? Si kweli, ni muongo. Si kweli. Na wasaidieni ndugu zetu wajue. Baadhi ya vijana wetu wamekoma kuwa waaminifu, wanaamini ukiwa mwaminifu utakosa mali. Kwa hiyo uwe mfisadi, uingie kwenye ushirikina, upate mali, halafu baadaye ndipo uje kwa Yesu. Kumbe mali, maisha na chochote vyote, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ndivyo anavyosema kwenye Hagai 2 ile mstari wa 8. Bado Biblia inasema mbingu na dunia na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kwa hiyo ukisema shetani anawapa watu, maana yake ana uwezo wa kunyang'anya Mungu ili yeye ndiye awape wanaomsujudia. Si kweli. Si kweli. Wala haitaweza kuwa kweli. Kwa hivyo huyu ndiye mwenye mamlaka yote. Hakuna kinachoendelea maishani ambacho yeye hakijui, na tena anakijua hata kabla hakijatokea. Kwake hakuna dharura, kwake hakuna dharura. Ila mimi nikikutana nayo ni dharura, maana sijui kesho. Lakini yeye anajua hata sekunde inayofuata. Kwa hiyo yote anayokupata, yanayonipata mimi, kwake sio dharura. Yaani hata kama ni msiba umetokea, usije ukasema Mungu uko wapi? Anasema no, mimi niliona mapema mno. Yeye sio dharura kwake. Wakati Ayubu anaona ni dharura kwa taarifa za wale watunzaji wa mifugo, taarifa kutoka kwenye jumba la vijana wake waliokuwa wanafanya karamu, taarifa kutoka kwa upande huu na upande ule na upande ule. Yaani hayo yote yanatokea, Mungu alishayajua. Na ukweli ndiye anayemwambia shetani, nenda, nimekupa ruhusa, ila usiguse tu maisha yake. Hakuna lolote baya linalomtokea mwanadamu chini ya jua ambalo yeye hajaliona kabla na akalikagua na akaliruhusu. Kwa nini? Tunaona kwa mfano wa kioo, swala zima zito kubwa kabisa ni pambano kuu, na tunafahamu kidogo sana. Naona ndio maana kitabu cha Ayubu ndio kitabu cha kwanza kuandikwa katika Biblia kabla ya kitabu cha Mwanzo, na kitabu cha Ayubu kinahusu pambano kuu. Ina maana Mungu anataka tueleze pambano kuu. Tunafahamu kidogo katika hili pambano. Wewe na mimi katika uwanja huu tunaoishi maisha yetu katika sayari ya dunia, upande huu wa Afrika, hapa Tanzania, hii ina maana ya kwamba tunaishi katikati ya pambano kuu, na ni lazima ujue kuna aliyepanda farasi mweupe, na yeye akitoka atashinda, na akitoka anashinda.
Na ili uweze kufahamu kwanza, ili usiwe na hofu ya maisha, kwa sababu Yesu anasema wakati wa mwisho hofu zitajaa wakazi wa dunia, na akasema maasi yataongezeka na upendo wa wengi utashuka, na hiki ndicho jambo la hatari, kwa sababu watavunjika mioyo. Ila akasema ninyi mkiyaona mtachangamka, kwa sababu mnajua hakuna kinachoendelea duniani hapa kisichokuwa ndani ya udhibiti wa Mwokozi na Muumbaji wako. Kwamba kuna mnyama atainuka, kwamba kuna Vatican na Marekani inaenda, hakuna kinachofanyika ambacho Mungu wetu hana habari nacho. Kwanza anakifahamu na kisha amekishikilia. Na Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 7, ameshikilia pepo zisivume, pamoja na vimbunga, pamoja na magonjwa, pamoja na ajali, pamoja na nini na vitisho vyote vya siasa za kidunia, bado ameshikilia pepo. Ili tu mimi niwekewe muhuri. Tutakuja kuangalia huko mbele, wewe uwekewe muhuri pamoja na mimi. Kwa hivyo ameketi, ameshika kile kitabu. Kwa hiyo kabla hajafungua muhuri baada ya muhuri, lazima tuone leo nakamilisha mazingira ya usuri pamoja nawe. Hebu msomaji, fungua katika Biblia kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, maana tunakwenda kukamilisha leo historical background ya seven seals. Hii mihuri saba imetanguliwa na nini kabla watu hawajaona? Sasa anafungua moja baada ya mwingine, lazima waone nini kinatokea katika hekalu ama patakatifu pa mbinguni. Katika hiyo Ufunuo sura ya 5, hebu soma tena aya ya 6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ana pembe 7 na macho 7. Hiyo ni roho za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
yote.
Kwanza ni shiriki jambo hili kwa haraka. Hii habari ya wenye uhai wanne na wazee 24, subiri kidogo huko mbele, subiri kidogo, kwa sababu iko hapa ndani. Kuna mengine lazima tunapoanza na muhuri, alafu inabidi tuweze kuangalia ni nani hawa. Lakini nione kidogo hapa, neno saba katika Biblia yako ulio nayo limetumika mara 600 katika hiyo Biblia, 600 times. Neno hilo saba, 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 mojawapo ya namba muhimu sana katika Biblia. Na unaiona saba, na kwa mara ya kwanza ni ndio hiyo unaiona katika kitabu cha Mwanzo, siku ya saba. Lakini hilo neno saba linamaanisha nini? Sikiliza vizuri, na maana kubwa tatu. La kwanza ni kutimilika. Kutimilika. Hiyo kitu kinachotimia, full fulfillment. Hicho ukisema ni kikombe umejaza mpaka kimejaa kabisa. Hilo neno saba linamaanisha hiyo. Lakini lina maana pia ya ukamilifu, perfection. Okay, hilo neno hilo 7 na maana ya perfection, ukamilifu. Na maana iliyojaa, iliyotimia, na maana ya ukamilifu, perfection. Hilo neno moja hilo ambao unaliangalia neno saba linapotumika pale. Lakini pia hilo neno sio tu kwamba lina maana ya utimilifu, lina maana ya perfection. Hilo neno linamaanisha sasa hii kwa Kiswahili nilikuwa napambana niweze kuifahamu kwamba Kiswahili sijui taliwekaje hili neno. Maana utimilifu imejaa, kamilifu, alafu perfection, kitu ambacho Kiswahili kina maneno mengi na wanatafsiri kama completeness. Complete, kamilisha. Ni wanajitahidi hata Kiingereza chenyewe to complete, wanaliweka hivyo tu wao, complete. Kiswahili kamilisha, kamilifu. Ni sawa na lile neno shalom ama neno Sabbath, sabato, ama neno haleluya, ama neno hosana, ama neno amina. Yale maneno huwezi kupata maneno fulani la lugha nyingine tofauti na likabaki na maana ile ile katika lugha uliyoitumia. Na ndio maana wanayatoa hivyo hivyo, wanayatoa tu hivyo hivyo. Hata neno Yerusalem ni neno lililo neno mtambuka, limesheheni.
Ni ukilitafsiri inajaza kurasa na kurasa. Sasa hilo neno completeness linakaribiana hilo neno shalom, ambalo ina maana ya nyanja zote kuwa kamili. Hii yote hilo neno saba linarusha nuru kwa yeye peke yake. Yeye peke yake ndio. Kwa hiyo ni sifa za ubora za Mungu. Na ndio maana watu wanajiuliza kwa nini Mungu aliumba kwa siku 6 ya saba? Kwa nini haendi siku 8? Kwa nini hakufanya juma liende kwa siku 9? Kwa sababu 9 haina uhusika huo, 8 haina, 6 haina, 5 haina. Ila ile yenye sifa hiyo alionayo yeye ni katika lugha iliyotumika, ameifunua katika upande huo kwa maana ya neno saba. Kwa hiyo unaona ana pembe 7, ana macho 7, ambazo ni roho 7, sio roho zinazotumwa katika ulimwengu. Hii neno ukiliangalia unaona kama roho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ili ujue sio roho 1, 2, 3, 5, ila ina maana tabia ya uungu. Na ndio maana wale ambao wanapata shida kujua roho ni nani ni kwa vile hawajui lugha inayotumika katika Biblia kuelezea sifa ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu anapotumia hilo neno roho, anapotajwa kitabu cha Ufunuo, anatajwa na sifa yote ya uungu, yote. Kwa hiyo ukiona roho 7 zinazotumwa, wewe unaona plural, wingi. Sio wingi, anazungumzia tabia za umilele na maadili za Mungu. Katika lugha mbalimbali hasa ya Kiingereza, kwa Kiswahili tunapata shida sana kuyaeleza, kwa sababu ukisema tabia za umilele za Mungu zinaishia tu kwamba hazina mwisho. Lakini kuna lugha nyingine, neno lingine la Kiingereza unatumia intrinsic. Intrinsic ni zaidi ya tu kusema ya milele, inamaanisha ambayo ni ya kwake pekee. Ndio unaona Biblia, nani atafananishwa na mimi? Hakuna mwingine. Anakueleza sio tu ni Mungu wa milele anayejua kesho na kesho kutwa, kwamba yeye ni omniscient, anajua maarifa yote, ni omnipotent, ana nguvu zote, ni omnipresent, kwamba yeye yuko kila mahala kwa sekunde, lakini ni aina sifa ambazo ni zake pekee. Anasema sitagawana na yeyote, hata kama utakuwa mtakatifu kama malaika, huwezi kuwa na hizo sifa kwa sababu ni intrinsic attributes of God, ni yeye pekee na peke yake. Sasa anapoeleza yeye ni complete, hilo neno saba hiyo maana yake hakuna mwingine, hakuna yeyote atafikia hapo. Na tunaposema sisi tutakuwa watakatifu, ni watakatifu katika horizon yetu, katika atmosphere yetu, lakini hata malaika hawawezi kuwa holy kama yeye alivyo. Hii ndio inaeleza saba. Kwa hiyo inaeleza Roho Mtakatifu mwenye sifa hizo, ana macho 7, huyo ambazo ni roho. Kwa hiyo anakueleza Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ndio maana kwenye ile Matendo sura ya 5 anamwambia Anania, nani, kwa nini umetiwa na roho? Shetani amekutia ili umnenee Roho Mtakatifu uongo. Halafu akasema ile aya ya 4, hukumwambia mwanadamu, umemwambia Mungu. Petro alijua Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa sababu na aliposikia hilo, ndio naona ikaja kifo cha ghafla kwake. Anamweleza hukumwambia mwanadamu ule uliyemwambia Roho Mtakatifu. Kwenye aya ya 3 aya ya 4 anasema ni Mungu. Sasa hapa anaeleza hiyo roho 7 zinazoenda ulimwenguni kote. Hii lugha sio mara ya kwanza yeye Yohana kuisema akiwa Patmo anayefunuliwa, lakini soma pamoja nami Zekaria sura ile 4 na ile aya ya 10. Zekaria ni mojawapo ya nabii aliyeona maono ambayo yako kwenye kundi la apocalyptic kama ilivyo Danieli pamoja na Ufunuo, ambayo kuna uandishi ambao hakuna lugha ingeweza kubeba uelewa huo. Inabidi itumie hiyo lugha ya symbols, ya ishara, kwa sababu ni mtambuka anayoielezea. Sasa Zekaria kwenye sura ile ya 4 na ile aya ya 10, hebu soma hapo msomaji, maana sio Yohana peke yake anazungumza juu ya habari hiyo.
Anasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Anasema, Aha.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli.
Ndio. Zerubabeli.
Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana
Hizi saba ndizo macho ya Bwana
yapiga mbio huko na huko duniani mote.
huko duniani kote.
Fungu la 11
Ya 10 tu. Roho ya msomaji na ya mhubiri lazima iwe moja. Kwa hivyo hizo ndizo kitu gani amesoma hapo? Hizo saba hizo. Macho ya nani hayo? Kwa sababu macho katika lugha ya Kiebrania ambayo imetumika rahar, hayo macho ni ile utambuzi, ufahamu. Wanatumia neno kwamba ile the all knowing. Unaposikia kwamba mtajua mema na mabaya, maana yake utakuwa omniscient. Omniscient maana yake unajua kila kitu. Na ndio maana ile jaribu lilikuwa linahusu tabia ile ya uungu ya kujua kila kitu. Na mwanadamu akatamani huyu mama ajue kila kitu. Na Biblia inaeleza hayo ndiyo macho ya Mungu. Waonaji, manabii walijulikana kama waonaji kwa maana ya kwamba wanafahamu mambo mbele Mungu anayowafunulia, alafu wawaambie wanadamu wenzao. Kwa hiyo waliitwa waonaji, manabii. Sasa nasema hapa kuna macho saba ya Mungu yanayokwenda ulimwenguni kote. Alafu kwenye Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza, hebu soma ile aya ya 4. Hii lugha kwa mara ya kwanza Patmo akiwa Yohana akiwa Patmo anaitaja, anaiona hapa. Ufunuo sura ya kwanza na ile aya ya 4. Hebu soma msomaji.
anasema, na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi.
Anasema da. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia,
Takuwa amevamiwa huyo mtu wa Mungu. Anasema kanisa saba iliko Asia, hiyo kwenu na amani tokako yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja,
neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba
zitokazo pia kwa roho ngapi? Kuna wale ambao wanasema Roho Mtakatifu akisoma zile lugha, hiyo ni roho ya Mungu.
saba
Unasikia kwenye Mwanzo roho ya Mungu ikatulia. Kwa hiyo wanasema yupo Mungu, halafu hii roho ni ya Mungu. Ngoja ngoja vizuri, sikiliza. Wameeleza aliyeko, halafu
aliyekuwako na atakayekuja,
aliyekuwako na atakayekuja, moja koma, na kutoka wapi?
na zitokazo kwa roho saba.
Na zinazotoka kwa roho saba. Nimekueleza nini maana ya saba. Na nini maana ya saba? Maana akisema, maana ndio lugha ya kunisaidia kujua huyo roho ni nani huyo. Ametumia wingi neno roho saba. Kwa maana ya saba sio maana ya wingi, maana ya tabia ya uungu. Kwa hiyo anakueleza huyo roho ni Mungu. Kwa hiyo hiyo neema na kweli na amani vinatoka kwa yeye aliyeko, atakayekuja na aliyeko, ambaye ikishamaliza hivyo anasema na pia zinatoka kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Nimalizie fungu.
Malizie.
Kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi.
Aha. Yuko mbele ya kiti cha enzi. Yaani Biblia ya kitabu cha Ufunuo kinaelezea Roho Mtakatifu akiwa mbele ya kiti cha enzi. Mtu mmoja anasema kwa nini yeye haketi? Tuliza mpira, subiri kipenga. Maana unajua watu wengine wanawaiga sana. Maana anasema unajua Roho Mtakatifu sio Mungu. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Ufunuo Roho Mtakatifu hajaketi. Lakini kuna wengine wanasema Roho Mtakatifu hatajwi kwenye Biblia, ila wanaona ni roho ya Mungu. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Na kwa sababu wewe ambaye ni kiongozi mwenye dhamana katika idara ya vijana, ambayo dhamana ya uongozi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato iko kwenye idara ya vijana. Na kama utajua ukweli huu wa neno la Bwana na unaenda kuongoza kanisa kipindi hiki cha upepo Mbisho wa mafundisho ya uongo yanayopinga Utatu Mtakatifu, eti roho ni nguvu, roho ni hiki.
Amen.
Na kama wewe hutajua jambo hilo, takueleza kwa nini kesho utakuja kuelewa kwa nini wanatengua Roho Mtakatifu asiwe Mungu. Kwa nini? Na hakuna mtu yeyote atakayebaki salama ambaye anasema Roho Mtakatifu sio Mungu. Kesho Mungu akituweka kuwa hai utakuja kuelewa Biblia inavyomueleza. Kwa hiyo huyu ni Mungu mwenye sifa zake, ametajwa vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo. Na zinakwenda wapi mpendwa? Ulimwenguni. Zinazotumwa wapi? Kwa sababu ni roho saba, inatumika neno wingi zinazotumwa ulimwenguni kote, lakini ndani ya muktadha wa saba kwa maana ya tabia yake. Hilo neno zinazotumwa ndio unaiona kwenye Ufunuo 1 aya ya kwanza, aliyetumwa. Unaangalia Ufunuo 22 aya ya 6, nimemtuma. Ile neno nituma, nimetuma ni neno la yani hilo ni la kiufundi katika lugha ya Kiebrania, technical Hebrew term. Na naomba usikilize vizuri, inaitwa apostelo. Apostelo ni maneno mawili, apo ni preposition na stelo. Hilo neno linapoungana pamoja, stelo ni kutoka, una away, unatumwa, lakini hapo from. Lakini technically haimaanishi tu kutoka. Nisikize vizuri, ndio maana nikasema hiyo ni Hebrew technical term ambayo ni vizuri ukaelewa, maana wakati fulani mtu anasema Mungu naye akajuta, nimemuumba mwanadamu. Anafikiri Biblia inasema pia ya kwamba Mungu sio mwanadamu ajute, na ni vizuri unapofika hapo unastuka. Sasa kwa nini mwanzo anasema Mungu akajuta, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Halafu Biblia inasema pia Mungu sio mwanadamu ajute, kwa sababu hilo neno kujuta ndio maana ya kutubu, repentance. Sasa ikiwa Mungu naye anatubu, maana yake si mkamilifu. The number 7 cannot apply. Kwa hiyo unapokuja kwenye shida ya utafsiri usiojua Hebrew technical terms, ndipo watu wanaingia kwenye shida, wanasema unaona Farao akaufanya moyo mgumu, halafu Mungu akaufanya moyo mgumu. Kwa hiyo kama ananifanya mimi moyo mgumu ndio niendelee na urafi, maana hata mimi Mungu anafanya moyo wangu kuwa mgumu. Punguza mwendo, bumps ahead. Hiki ndicho kinachozungumzwa katika ukweli huu. Hapa kuna Hebrew technical term apostelo. Apostelo maana yake sending somebody. Tena anatumia neno moja inasema hivi, sikiliza vizuri ya kwamba ni unampeleka mtu ambaye ni representative, mtu anayewakilisha. Mtu anayewakilisha, sio tu anayewakilisha, ambaye ni important representative, muhimu mno, ambaye anakwenda kukuwakilisha. Moja. La pili, with a special task, mwenye wito ama jukumu maalum. Huyo ndiyo apostelo. Kwa hiyo inapotumwa hivyo, ni anatumwa maalum kabisa, mwenye jukumu maalum. Ngoja kidogo, sikiliza vizuri. Na ndio unamuona Yesu anakieleza kwenye Yohana sura ya 14 na ile aya, hebu fungua hapo usome Yohana sura ya 14 aya ya 26, na ingawa pale imetumika neno pempo, imetumika neno pempo to send, ambaye inazungumza ambaye hata namtuma, tumia neno Greek word pempo, na inatumika neno apostelo. Sasa angalia hapa inapotumika kwenye Yohana sura ya 14 na aya 26, Yesu anasemaje hapa?
Yohana 14 na ule mstari
Kwa 26.
Haujafika. Yohana sio Ufunuo, sorry. Na mimi nilipitiwa kama
Hapo kwenye hilo hema hilo. Kashangaa Yohana 14 haifiki 26.
Yohana 14
Imetafunwa na mchwa huko au?
Na ule mstari wa
26 nasema
inasema, lakini huyo msaidizi,
huyo msaidizi pale ni sawasawa na watu wakisikia msaidizi msaidizi, lakini hiyo neno ambayo tamka msaidizi pale sio ambalo kwa hakika lingetafsiriwa kama msaidizi, lakini ile neno analotumia pale ni sio msaidizi hasa, ila mfariji. Kwa Roho Mtakatifu mfariji. Na unajua Yesu pia ameitwa ni mfariji. Kwa hiyo unaangalia hiyo lugha, nitakuja kueleza kidogo uweze kuelewa. Huyo msaidizi huyo atafanyaje msomaji?
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Huyo msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
yote yote niliyowaambia. Baba atampeleka, lakini kwa jina langu. Yeye atafundisha yote, yeye atakumbusha yote.
Yote.
Anza kusikiliza juu ya jambo hilo uone kwa nini lazima, ikiwa yeye anafundisha yote ambayo anayo Mungu, na yeye ndiye anayo yote na anaweza kukumbusha yote. Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 26. Angalia lugha nyingine pia Yesu anaieleza hapa. Hebu soma msomaji. 26 anasema, lakini akija huyo mfariji huyo
15:26 Yohana anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
ambaye sasa Yesu atampeleka kutoka kwa Baba.
huyo Roho wa kweli.
Na ndio maana kwenye Ufunuo anasema roho saba zitokazo mbele za kiti cha enzi. Na hapa akasema Baba atamtuma kwa jina langu. Na vizuri lazima ujue, ndio maana watu wengi, kwa nini Yesu anasema ombeni kwa jina langu. Wengine wameboresha siku hizi wanaomba kwa pendo la Yesu. Waboreshaji kama wanavyoboresha maembe ya GMO, anafikia mwisho katika pendo la Yesu. Tunapenda upendo, lakini unatia uchafu mkubwa mno, kwa sababu upendo na jina ni tofauti. Lifanyie marekebisho ikiwa ni miongoni mwao.
Amen.
Hajawahi sema mkiomba muombe kwa pendo langu, ingawa yeye ni upendo. Amesema kwa jina. Kwa hiyo hapa kwenye 15 Yohana 26, nitampeleka akitoka kwa Baba.
Naam.
Ndio maana kwenye Ufunuo anatoka mbele za kiti cha enzi. Kesho utakuja kuelewa vizuri hiyo connection inayofanyika hiyo kesho. Kwa hivyo anaeleza huyu Roho Mtakatifu nitamtuma pempo apostolo. Kwa hiyo hiyo anakuja anaenda na lile neno liko sahihi wazi kabisa. Sasa hii angalia kwenye Ufunuo Mwanzo, nenda pia bado Yohana Injili 16, nenda 16 Injili pale, halafu usome ile aya ya 8. Hebu soma pale Yohana Injili 16 na ile aya ya 8.
Yo.
Hebu soma.
Anasema naye akisha kuja
Anasema huyo akija,
naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
akisha kuja huyo kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Angalia mstari wa 6, rudi juu mstari wa 6 ili wamuone ni nani huyo.
Mstari wa 6 inasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Aha. Naambia aha.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Nawaambieni awafaa ninyi, alafu huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa hiyo lazima niende halafu nije. Aje yeye. Soma msomaji, malizia.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo ndio unaona roho saba zitokazo mbele za kiti cha enzi, na unaangalia Yesu asema nikienda nitampeleka kwenu. Nimepita huko kote uweze kujua hiyo lugha. Kesho utakapoangalia hiyo connection uweze kuelewa kwa nini Roho Mtakatifu amekuja, atafundisha yote, atatukumbusha yote, na anatoka kwa Baba kwa jina la Yesu atatumwa. Na kisha anasema pia hapa, nitamtuma kwenu, nitampeleka kwenu. Na ndio maana kwenye ile sura ya 7 akasema, anaeleza ya kwamba nitampelekeeni msaidizi mwingine. Lugha inayotumika pale anatumia neno alos. Alos. Kuna maneno mawili ya Kiebrania ya Kiyunani yanayomaanisha mtu mwingine. Mmoja inaitwa alos, mwingine inaitwa heteros. Waliosoma biolojia heterotrophic, wanaosoma hayo maneno, hayo yote ni ya Kiyunani. Hetero, hetero maana yake mwingine tofauti, mwenye asili tofauti. Inatumika neno heteros. Lakini ikitumia neno alos ni mwingine mwenye asili ile ile, another of the same kind.
Wakati Yesu anasema atakuja Roho Mtakatifu, ametumia neno msaidizi mwingine, ametumia neno allos, another of the same nature. Anakuja ambaye ana asili kama yangu. Na ndio maana ukizungumzia asili kama yake ipi, anakuelezea sifa alizonazo yeye za umilele. Huyo ndiye anayekuja. Na tutakuja kuiangalia kesho vizuri. Kwa hivyo anakuja huyo. Na hapa unaona ana pembe saba, ana macho saba, na ndizo roho zinazotumwa ulimwenguni. Kwa maana anayekuja Roho Mtakatifu yuko namna hiyo. Baada ya kueleza huyu Roho Mtakatifu na hii huduma ya kumweka Kristo, ya kumsimika, enthronement of Jesus Christ as the King of Kings, kama mfalme wa wafalme, na ambaye ni anointed, ambaye ni high priest, kuhani mkuu. Inapofanyika hiyo, maana inapomalizika ndipo utaona kesho Roho Mtakatifu anakuja. Ndio maana nimetembea hapa uweze kuelewa nini kinafanyika, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pale katika patakatifu pa mbinguni. Sasa hebu nenda aya ya 9, Ufunuo sura ya 5. Aya ya 9, Ufunuo sura ya 5. Hebu nenda pale, Yesu utume timilifu. Hebu soma hapo aya ile ya 9, Ufunuo sura ile ya 5.
Ufunuo 9 na ule mstari wa 5 inasema, wakapewa amri
Inasema, aha, wakapewa amri.
kwamba wasiwaue, bali.
Ufunuo sura ya 5 aya ya 9.
Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Anasema waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu,
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
fungua na mihuri zake, maana ulichinjwa wewe
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa na taifa.
kwa damu yake, kabila, lugha, jamaa na nini na taifa, ukamnunua. Wasikiliza, waimba wimbo mpya. Sasa hapa wimbo mpya, angalia vizuri. Nashukuru sana Pastor, jana usiku alikuwa anazungumzia juu ya nyimbo za watoto, lakini hata za watu wazima ambao mtu anasikia ametunga wimbo mpya. Leo tunaenda kujifunza wimbo mpya, na unajua usipojua unasema ni mpya, kumbe sio mpya, ni mkuukuu sana. Kwa sababu ile neno wimbo mpya, neno mpya, Wayunani maneno mawili, moja anaita neos. Neos ni upya katika time, new in time. Ikiwa ni new in time, maana yake haujawahi kuwepo, ndio unaanza kuwepo. New in time, neos. Lakini neno jingine ya Kiyunani linaitwa kainos. Kainosi maana yake ni kipya, sio katika kuanza kuwepo, ila katika yani in form and in quality, katika umbile na katika ubora. Sasa hili neno tumika pale sio news, bali inatumika neno kainos. Maana yake waimba wimbo mpya, maana yake sio kwamba haujawahi kuwepo, ila una ingredients za ubora tofauti na ilivyokuwepo hapo. Sasa sikiliza kidogo, kwa sababu hiyo lugha mpya ambayo imetamkwa pale, wanaimba wimbo mpya hawa waliozunguka kiti cha enzi kile. Kwa nini? Kwa sababu Ufunuo sura ya 4 ile aya ya 8 mpaka 11 pale unaona pia wanaimba wimbo, lakini muktadha ule wimbo uko kwenye tendo kubwa la Mungu la uumbaji. Wastahili wewe Mungu wetu, maana ndiye uliyeviumba vitu vyote vikawepo. Hiyo ni Ufunuo sura ya 4 aya ya 8 hadi 11. Kwa hiyo kwa nini hapa ni wimbo mpya? Kwa sababu ni new in form and quality. Kuna ubora ulioongezeka, na ndio maana unabadilika context. Haiko kwenye uumbaji, iko kwenye ukombozi. Umechinjwa ukatununua wewe wote, jamaa, lugha na kabila na jamaa za watu, umestahili. So the newness of that song, it is different in context, nyuma kabisa ya muktadha, sio kwenye uumbaji ila kwenye ukombozi. Kwa hivyo heavenly choir, sikiliza sasa. Wao unaona wazee wa 24 wenye uhai wanne, unaona maelfu ya malaika, elfu mara elfu, elfu kumi mara elfu kumi. Usijikunje na hesabu ya kibinadamu, ile ni lugha ya juu ya Kiebrania, maana tarakimu ya mwisho ni 1000. Kwa hiyo inapokuwa hawawezi kuhesabu, wanaingia tu elfu mara elfu, elfu kumi mara elfu kumi. Usilete kikokotoo, maana hatuchelewi. Mwisho unatoka na hesabu ya malaika. Hii ni Kusema kama unavyosikia Sauli ameua mangapi? Maelfu. Daudi ameua makumi mangapi? Ni kusema tu ile differentiation, kuonyesha Daudi alichofanya ni nini akilinganishwa na Sauli. Usiingie kwenye kokotoo ukatukia milioni kadhaa, mwisho akasema kumbe ni wachache hivi duniani, hapa tuko bilioni 7, kumbe tunawapiga bao. Wewe na hii ndio inapofahamika pale, inafahamika juu ya ukweli huo. Kwa hiyo anaeleza wanaimba wimbo mpya, na huo wimbo mpya ndio unaangalia kule kwenye Zaburi 40 aya ya 3, Bwana ndiye wimbo wangu na nguvu zangu. Na unaiona hiyo lugha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya 2, anasema Bwana ndiyo nguvu zangu na wimbo wangu. Zimrath, neno la Kiebrania lenye maana melody. Ndio maana unasikia make melody in my heart. Na wakati fulani vinaimbaga tu vile vijamaa havielewi. Make melody in my heart, kwa sababu hawajui Zimrath ndiyo melody, kwamba the Lord is my song. Yani ukizungumzia wimbo maana yake Bwana ndiyo wimbo. Leo tuna ukichaa mkubwa mpaka maharusi wakinapooana tunautungia wimbo. Yani wimbo hauendi kwa wanadamu, foolishness. Wimbo unaenda kwa muumbaji na mkombozi. Yani hata kama ni Master anaoa halafu mnamtungia wimbo, hey, mmemfanya akae kwenye kiti cha enzi.
Amina.
Ni rehema za Mungu kwa kutokujua. Ile sala Baba wasamehe maana hawajui ndio inayotuweka hai. Hakuna uchafu kama ule, kwa sababu wimbo huwa ni Bwana. Ndivyo amesema, umetia wimbo mpya katika kinywa changu, ndiyo sifa zako. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 40 na ile aya ya 3. Yaani wimbo mpya maana yake ni sifa za Mungu. Hiyo sifa za Mungu za uumbaji, sifa za Mungu za ukombozi, unaitwa ni wimbo mpya kwa sababu walishazoea katika context ya uumbaji. Sasa wanaibuka na wimbo juu ya muktadha wa amechinjwa, amestahili, amenunua. Huu ni wimbo mpya. Hizi ni sifa zingine za ubora zinazoongezeka kwa wimbo wa kwanza. Na ndio maana kitabu cha Ayubu sura 38 na ile aya ya 7, wakati Mungu anamaliza uumbaji anasema hapo nyota zilipoimba sifa.
Amina.
Wakati Mungu anakamisha juu ya uumbaji, wakati Yesu anafanyika mwili kwenye Luka 2:14, malaika wakarindima wakasema utukuzwe juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu uliofanyaje. The incarnation of Jesus Christ. Wakati anafanyika mwili, wimbo ulirindima. Na unajua hatua ya mwisho mbingu zitasheheni ile eko, ule mwangwi. Kwenye Ufunuo sura ile ya 19 ile aya ya 7 mpaka aya ya 9 anasema wote waliokombolewa wataimba, watamtukuza. Na angalia ile maudhui yako kwenye wastahili, uliyechinjwa ukatununua. Kwa hiyo unaona chorus inaanza, wazee, unaona pale wenye uhai wanne, unaona wale wazee, kisha unaona malaika, halafu unashangaa sasa. Nenda Yohana sura ile ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ile aya ya 13. Sasa kasi inashika. Nataka sasa nimalizie hapo, usikie vizuri hapo. Ufunuo sura ile ya 5 na ile aya ya 13. Baada unaona sasa kwa pamoja sasa nini kina join wenye uhai wanne? Nani ana join wazee 24? Nani ana join wale kundi la malaika wasiohesabika? Nani wana join hapo? Ufunuo sura ya 5 na ile aya ya 13.
Anasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni
Anasema kila kiumbe kilichoko juu mbinguni, juu ya nchi, chini ya nchi
na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake,
na juu ya bahari, vilivyomo katika nchi na katika bahari, katika mbingu, alivisikia vikiimba.
na alivisikia vikisema,
Anasema ametafsiri kama kusema, lakini walisikia wakiimba.
baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
Baraka, heshima, utukufu, uweza una yeye aketie kwenye kiti cha enzi. Kama walivyokuimba wakati ule kwenye Ufunuo sura ya 4, walikuwa na sifa aketie juu ya kiti cha enzi. Sura ya 5 ya Ufunuo kwenye ule mstari wa 7, 8, wa 9, wa 10, 11, wanamsifu yeye aliyechinjwa. Kwenye hii sura ya 5 mstari wa 13 sasa wanaunganisha aliyeketi kwenye kiti cha enzi, kisha wanaunganisha na mwanakondoo Aliyechinjwa sasa astahili baraka, astahili heshima, haistahili enzi, astahili kina kile. Malizia msomaji usikie.
Na yeye mwana kondoo hata milele na milele.
Na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Kwa nini?
Fungu la 14.
13 peke yake. Subiri kwanza. Kule kwenye mstari wa 9 ndio naangalia, kwa sababu alichinjwa, ndio inaingia hapo wimbo mpya. Nini kinasemwa hivi? Ndipo Yohana anaona viumbe wote wa wapi? Wa mbinguni, na wote wa wapi? Wa duniani, na wote walioko chini ya nini? Ya dunia, na wote walioko kwenye nini? Kwenye maji. Sasa anavisikia. Wimbo ni huu: Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Angalia yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi, kisha na mwana kondoo. Sasa wanaabudu, wapo wanasujudu, wakaanguka wakasujudu. Yaani lengo ni hili, wastahili, kwa sababu umechinjwa wewe na sisi ni mashahidi. Sikiliza vizuri anaposema kwenye ule 24, ukanunua kwa damu yako, wastahili. Ndio maana watu wanaosema Yesu sio Mungu watakuwa wana shida ya uelewa wa Biblia, kwa sababu katika viumbe wote wa mbinguni Yesu hayumo kwenye orodha. Niangalie vizuri hiyo aya ya 13. Badala yake viumbe vyote wa mbinguni wanaabudu mbele ya yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi na mwana kondoo. Kama yeye anaunganishwa katika sifa za ubora, baraka na heshima alizonazo Baba ndizo anazopewa. Halafu wakati huo huo unaambiwa ya kwamba wote mpaka na malaika wakasujudu.
Proskuneo, falling down, tumbo kwa ardhi, paji kwa ardhi, goti kwa ardhi, kiuno kwa ardhi, wakalala chini. Halafu tunawafuga minyoo leo wanaosema Yesu sio Mungu, wakati malaika wenyewe wanasujudu mbele zake. Haleluya, Wanasujudu.
Amina.
Na halafu wenye wazee wanasema sikiliza, ametununua huyu kwa damu yake. Na Petro anasemaje? Petro ya kwanza sura ya kwanza aya ya 18 na ile aya ya 19, hatujakombolewa kwa vitu vya ovyo vinavyoharibika, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Damu ya thamani ya mwana nani? Na kwenye kitabu cha Matendo sura ya 20 ile aya ya 28 Biblia inasema hivi, jichungeni, jichungeni, jichungeni ninyi na lile kundi nalo ambalo Mungu amewaweka, anasema Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi kwa kanisa lake ambalo amelinunua kwa damu. Yaani Mungu amewaweka muwe waangalizi wa kanisa lake alilolinunua kwa damu yake, sio damu ya mwanadamu, damu ya Mungu. Yaani Biblia inaeleza hivi, lichungeni kanisa la Bwana ambalo Mungu amewaweka kuwa watunzaji wake, amelinunua kwa damu yake, damu ya Mungu. Halafu watu wanasema Yesu sio Mungu, na Biblia inaeleza ni ile damu iliyotolewa sio ya Mtakatifu Mathayo, damu ya Mungu. Hiyo ndio maana unaona mbingu zinarindima, wastahili. Inaitwa ni wimbo mpya, waliokombolewa watasifu hicho hicho, kwa sababu ndiyo damu, na hao ni mashahidi wenyewe kwamba umenunua toka bila. Kwa hiyo mtu anaposema Yesu amenikomboa, maana yake ni kwamba mimi ni miongoni mwa hao nilionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mchana huu wa leo praise team watakuwa hapa wakiongoza kwa wimbo namba 113, nyimbo katika vitabu vidogo, damu imebubujika ni ya Emmanuel. Kwa sababu anasema aliona hapa duniani wanaungana na wimbo huo. The heaven ina anticipate, yani Yohana, mbingu zinaonyesha hivi, wako wanadamu kwenye dunia hii watakaosifu vile vile, na kwa kuwa bado uko hapa, uko hai, let's join the song, join the song. Unaweza ukasimama mchana wa leo unapoimba kwa uelewa huu kwamba Yesu amestahili, yeye aliyechinjwa. Ikiwa malaika wanaimba umechinjwa, unaitwa wimbo mpya kwa sababu ya kazi kubwa ya ukombozi aliyoifanya mwana kondoo.
Na hapa inapomalizika ndipo tutaingia sasa kwenye muhuri. Let's join them. Hebu tuungane na kwaya ya mbinguni ambao kila kitu walipoimba wanasifu mwana kondoo aliyeketi juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo aliyechinjwa, aliyetununua, na alivisikia viumbe vyote mbinguni na vilivyoko duniani, kwa kuwa wewe ni kiumbe, na vilivyoko majini chini ya dunia. Yohana alivisikia vikiimba, wastahili mwana kondoo. Na ikiwa mchana huu wa leo kwa mara ya kwanza kabisa unahitaji ufanye sio tu kuimba, lakini unasema Yesu asante kuniokoa msalabani, wastahili. Unapoimba wewe tembea tu uje hapa. Namba 13, damu imebubujika, ni ya Imanueli.
Damu imebubujika, damu
Damu imebubujika
imebubujika, ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu wako wote kuokoa kwa utimilifu.
ya Imanueli. Wakioga wenye taka wakioga wanakuwa wasafi. Kushukuru yule mautini msalabani, ilimpa kushukuru. Nami nisiyestahili, yani safi, yani safi ndani.
Bwana, tangu damu yako kunisafi kale, nimeimba sifa zako daima milele, daima milele, daima milele. Nimeimba sifa zako daima milele. Bwana
Wetu ataomba kwa ajili yetu. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ameona tena matumaini kwamba damu yake inaweza kusafisha, kukomboa toka lugha, kabila, jamaa na taifa, na aliona sio tu mbinguni lakini hata duniani viumbe vyote Yohana alivisikia, wastahili mwana kondoo. Na wewe umeona kabisa damu ina nguvu hata leo, inaweza kukuokoa kutoka lolote unalopambana nalo, lolote unalopambana nalo. Tembea tu uje hapa. Lakini pia wale ambao wakati hao wanakuja wanaamini kwamba damu ya Yesu inaweza kutakasa, ndio uhakika ambao wameuona mchana wa leo, na wanaweza kushinda wanachopambana nacho sasa hivi maishani mwao. Joini tu hapa. Tutamwomba Pastor Zirakwega ataomba kwa ajili yetu.
Ikiwa hii ni ombi lako la dhati, usiwe na hatia, usiwe na aibu, usikate tamaa. Tumehakikishiwa kwamba tutajoini. Na kama Yohana alivyoona waliimba, astahili mwana kondoo. Pastor Zirakwega ataomba kwa ajili yetu sote, atusaidie kufufua matumaini yetu kuwa imara kwamba damu inaweza kusafisha kiasi hicho. Ina uwezo kweli kweli. Ukiona mbingu zote zina focus kwa damu yake, alafu kwamba inaweza kusafisha, kutakasa. Kama hiyo ndio jeuri ya viumbe wote wa mbinguni na ndio jeuri ya viumbe wote duniani waliokombolewa, anaweza kuwa jeuri yetu hata sasa. Pastor, karibu sana.
Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mwenyezi uishie mbinguni, Mungu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, unayeishi na kutawala milele, wewe unayeshikilia maisha na uhai wa kila kiumbe, tunakuja kwako mchana wa leo, kwanza tukushukuru kwa sababu ya neno lako, jinsi ulivyomtumia mtumishi wako akatuelekeza katika msalaba, mahali ambapo damu yako Yesu Kristo mamlaka yake ni kuu, ina uwezo mkubwa wa kubadilisha kila aina ya mtazamo ambao ni tofauti. Ina uwezo mkubwa wa kutakasa, ina uwezo mkubwa wa kutuhakikishia wokovu na ukombozi wetu. Na wote kwa pamoja tumeimba tukiwa na hakika kabisa kwamba kuna nguvu katika damu yako. Lakini kama haitoshi, tumesogea mbele zaidi kuonyesha kwamba kupitia damu yako kuna uwezekano wa kushinda kila aina ya tatizo. Na watoto wako tumesogea mbele, tunayo matatizo mbalimbali ambayo tumekuwa tukipambana nayo katika mazingira tofauti tofauti, na kwa hakika tunakiri kwamba mara nyingi sana tumekuwa tukishindwa, lakini kwa sababu ya neno lako tumeamini kwamba kupitia damu yako tunaweza tukafufua matumaini yaliyopotea. Tunakutamani Mungu wetu, utushike kwa mkono wako, utuongoze kwenye barabara yenye ushindi mpaka hapo utakapokuja. Utukute tukiwa tayari kwa ajili ya wokovu. Inawezekana ndiyo sababu uliruhusu tukaja katika kambi hili maalum la mafunzo, ili kupitia hapa tuweze kuisikia sauti yako ikinena nasi na kututazamisha katika msalaba, mahali ambapo tuna hakika kupata ukombozi. Sasa kila mmoja wetu anakuambia shida yake, tunaomba ukutane na shida yake na kuitatua. Tutakapokuwa tumetoka katika mafunzo haya, kila mmoja wetu tumaini lake la wokovu liwe limerudi upya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako napoendelea kunena nasi katika mikutano hii. Baba, tunaomba endelea kumpatia mafunuo kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya wokovu wake pia. Tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.